Sheikh wa mkoa, naitwa Hamza Zakaria Abdallah, ni katibu BAKWATA Manispaa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla sijazungumza, niwashukuru viongozi wenzangu, makatibu wa wilaya, viongozi mbalimbali ambao kwa namna moja mliweza kunichangia sadaka ambayo ilisaidia katika matibabu yangu. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe. Makatibu wangu nimewaona hapo wenzangu hapo. Lakini pili, Mheshimiwa Sheikh, na nakuja kuna kwa Sheikh kwa dua na kwa kuja kunitembelea nyumbani, wengine simu, nawashukuru sana kwa kweli, mmenifariji sana na ndio maana mpaka sasa hivi afya yangu imeimarika.
Wasio makatibu.
Nawashukuruni sana sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mikoa sita hii na katibu, mimi binafsi sina shaka na namba hizi mbili, na wafahamu sana katika majukumu yenu. Mnapokuwa mmesimamia jambo huwa hamrudi nyuma. Nikianza na hili Mheshimiwa Sheikh, ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe katika umoja kama mlivyosema, umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Lakini pili, nimeona kwamba tusiishie hapa. Hata kama leo hii tumekutana katika mkoa wetu huu, tusubirie wengine kwamba mpaka itakapopangwa kikao kingine tunaweza wilaya moja au nyingine kwenda kukutana na kwenye mkoa ambao umeona kwamba kuna jambo jema ambalo limeongeleka, basi mkaenda mkajifunza na mkaja kwenye wilaya mkatengeneza mambo yakaendelea. Kwa hiyo tujitahidi kutembeleana katika kujifunza ambapo kuna mradi wowote ambao tunaweza kusaidia katika maeneo husika. Lakini tatu, niliende kwa aliyomaliza nalo Mheshimiwa Sabila pale, kwamba tusubirie kwamba tuwe wengi. Kwanza masuala ya wengi hayaendi sana, kila mtu anakuwa na hili na lile na lile, lakini unapokuwa wachache unaweza mkaanza jambo na wengine wanaokuta mbeleni. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, nadhani unafahamu kipindi tunaanzisha swala la mradi wetu wa kitega uchumi wa Kwata Complex, tulijifunga watu wachache na then ukalibeba wewe mwenyewe ukaenda Dar es Salaam ukakaa karibia miezi mitatu minne, lakini ukiwa unakutana na wataalamu mbalimbali, ambapo baadaye tulipokutana leo hii unaona jambo ambalo linaendelea. Tulikuwa ni wachache mwanzoni, wakati nimeleta kwenye kikao, baadhi ya wajumbe wenzangu wengi walitoka nje wakasema, wewe kijana, ndio tatizo la kuka vijana, atakuwa amevuta bangi huyu, kwa sababu halikueleweka kwa watu kwamba kitega uchumi cha mamilioni kama yale inawezekanaje. Lakini leo hii wametuelewa na jambo linaendelea vizuri.
Allahu Akbar.
Na kwa hiyo kuanza kwa wachache ni vizuri kuliko kuwa na kundi kubwa ambalo litakuchanganya hivi na hivi. Kwa hiyo tusijivunike moyo, mnapokuwa wachache mnaanzisha, wengine watakuja wamalizie au waendeleze. Lakini jambo jingine, niende kwa shekhe wangu au mwakilishi wa Shinyanga, amezungumza jambo na hili jambo linatutafuna sana, tusiwe waongo. Jambo la husuda, nani kaanzisha, nani analifanya hili, likianzishwa na mtu fulani, naona sasa tukiyatoa hii hayo kwenye nafsi zetu basi tutaweza kufika mbali. Lakini kama tukiendelea na masuala ya nani kalileta, nani analianzisha, hatutafika. Hii nyuso zetu na nyoyo zetu zitoe kitu husda katika nyoyo zetu. Lakini la mwisho, nilikuwa naomba kwamba jambo hili ambalo tayari wamelifanya hapa viongozi wetu, Sheikh wa mkoa wa Kagera pamoja na Mwanza, basi tuliteremshe na sisi katika maeneo yetu ya makata na misikiti. Tusubirie kama tunayapata sisi wenyewe hapa, basi tutatoka hapa tunaenda tunakaa. Basi tujaribu kuyafanyia kazi, kuyateremsha chini na kuwaweza kuwaeleza wale yale tuliyopata hapa, ni kuunda vikundi mbalimbali ambavyo tunaweza kukaa tukayajadili na tukayafanyia kazi. Kwa kweli jambo hili ni kubwa sana, na Mheshimiwa Sheikh liendelee, kwa sababu tunapokuwa zidi kukutana hivi tunakutana na watu mbalimbali na tunaweza kujifunza. Leo hii nimejifunza mambo mengi sana. Kwa mfano alivyosema Sheikh wangu hapa wa Shinyanga, hii mnaweza kuona ni jambo dogo la kuchangiana kuku mara bata sijui nini, lakini watu wakiwa 10 wameita hiyo kuku 10, unaona Baada ya mwezi miezi mitatu tayari mnaweza kushinda pa kuziweka, mnajua. Unaona, kwa hiyo ni jambo kubwa sana umenieleza hili, nimeondoka nalo kabisa kwa kweli. Basi baada ya hayo niweze kusema kwamba nawakaribisha sana katika wilaya yetu hii, wilaya kabisa murua nzuri na hali ya hewa safi kabisa. Ndio maana mashehe wetu unawaona wengi walio katika mkoa huu, ukiangalia nyuso zao zina shasha kabisa. Tuko vizuri sana kabisa. Ukiangalia viongozi wetu wa mkoa, kina mama wote wako vizuri. Naam, kwa hiyo niwaombe sana, hata msirudi leo, mnaweza mkakata wiki moja. Senene zipo, wahaya wapo wa kutosha. Kama mnataka mathna wa thulatha wamejaa sana. Baada ya kusema haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumepata ofa. Sasa naona mwenyekiti wa Geita amefurahi sana. Mwenyekiti wa Geita ana jambo. Sasa tunaendelea. Wewe msipate taabu. Niyo msipate taabu. Kwanza tumalize wilaya. Tumemaliza manispaa Bukoba DC, Misenyi, Karagwe, Kyerwa. Tayari tunakwenda Biharamulo.